Naam, suala jingine, kuna mtu anaishi na wazee wake wawili tangu ujana wake, yeye ndiyo kasimama kuwatazama wazazi wake katika kuwalisha na kuwavisha. Na huyu mtoto alikuwa hamiliki nyumba isipokuwa alikuwa na kiwanja kidogo, na baba yake alikuwa hana anachomiliki isipokuwa kiwanja tu kimoja. Ndipo huyu baba akamuonia huruma mwanawe, akamwandikishia kiwanja chote au akamwandikisha kiwanja chote mwanawe, kwa vile ndiye mtoto wake aliyesimama kuwalea wazazi wake miaka mingi. Suala, je, inafaa hivyo alivyofanya, kumpa kiwanja chote mtoto wake mmoja, hali ya kuwa na watoto 10 wa kiume na wa kike, na sio kwamba hawa watoto wake wengine waliwatupa wazazi wao, walikuwa nao wanawasaidia pia na kuwatembelea, isipokuwa jukumu lote lilikuwa kwa huyu mtoto wao mmoja mkubwa aliyekuwa akiwalea? Jawabu ni kwamba kama tulivyosema, yani hapo kabla, uadilifu ni wajibu juu ya mzazi kwa wanawe. Anatakiwa afanye uadilifu katika vitu ambavyo anawapa. Haifai kumpa mmoja au baadhi yao akawanyima wengine. Anatakiwa alichompa mmoja ampe na mwingine. Lakini ikiwa patakuwa na yule ambaye ni fakiri katika wao, hapana neno. Ikiwa wengine wanajitosheleza, mzazi kumpa yule aliyekuwa fakiri kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu hapo inakuwa ni kumsaidia mtoto wake, sio kumpa akawanyima wengine. Vile vile ikiwa yani mmoja katika watoto amekuwa yeye ndio mwenye kuwafanyia wema wazazi wake zaidi kuliko wengine, basi samahat mufti mkuu wa Omani Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah amesema pia mzazi anaruhusiwa kumpa yule ambaye alikuwa akimfanyia wema zaidi kuliko wengine kitu pasina wengine, kwa sababu hapo anampa kama malipo ya wema wake, sio kwamba yeye anampendelea huyu akawanyima wengine, lakini anampa kama ni malipo ya wema ambayo anamfanyia wengine ambao hakuufikia wema ule. Kwa hivyo hilo vile vile halipingani na uadilifu. Na uadilifu kama alivyohimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kama tulivyosema, ikiwa baba anawapa wanawe kitu, basi ahakikishe kwamba anawapa sawa. Alikuja Bwana Bashir bin Saad Ansari katika masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka amshuhudilie kwamba yeye anampa mwanawe Nu'man bin Bashir kitu katika mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza, akulla waladika nahalta mithla hadha, yani watoto wako wote umewapa au umewatunukia kama walivyomtunukia huyu? Akasema la. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kama basi usinishuhudishe mimi juu ya dhulma, yani juu ya ukosefu wa uadilifu. Hii ni jaur, hii manake si uadilifu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza na anayekakataa kushuhudia juu ya tunuku ile, kwa vile Bashir alikuwa nao watoto wengine, lakini alikuwa ananuia kumpa mtoto wake mmoja pasi na wengine. Kwa hivyo uadilifu ni wajibu, isipokuwa kama tulivyosema, yani wenye ilmu wanasema ikiwa mmojawapo katika wana atakuwa ni fakiri, basi mzazi akiwa atampa huyo fakiri inakuwa ni katika kumsaidia, sio katika kumpendelea kuliko wengine, kwa vile wengine wanajitosheleza na nia yake. Ikiwa wengineo katika wanawe vile vile watakuwa wana haja, basi atakuwa anawapa, lakini alipokuwa hana haja hakuwapa. Na ikiwa vile vile mmoja wao ni mwema zaidi, anaruhusiwa kumlipa wema wake kwa kumpa kitu pasina wengine. Wallahu a'lam. Naam, naona kwa leo tutatosheka na masuala haya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio sisi pamoja na nyinyi, Na atuongoze katika kile ambalo analiridhia subhanahu wa ta'ala, na atujalie ibada zetu na amali zetu njema zikubaliwe kwake subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.